Zangu, hebu niwaulize, ikiwa wewe una serikali mambo 41 haina mamlaka, hiyo serikali gani? Hilo si debe tupu? Sasa sisi tunasema ujinga huu sasa utakuwa mwisho. Hao hao mliowaroga mkawapa tonge wakafumba midomo, itakuwa wao ndio mwisho. Lakini Wazanzibari tunasema chini ya ACT Wazalendo tutadai mamlaka kamili ya nchi hii. Kama mnataka muungano, tuwe na muungano. Nchi hii tunapopitisha sheria kule bungeni, sheria za mambo ya muungano zinapitishwa na wenzetu wa Tanganyika peke yao, kwa sababu katiba ya muungano inavyosema kwamba mambo ya muungano sheria zake zitapitishwa kwa wingi wa kura wa wabunge waliomo katika bunge. Sasa niambieni nyinyi watu wa Magharibi B, ikiwa umo kwenye muungano jambo ni lako, huna mamlaka ya kulitungia sheria, wewe umo au humo? Umo au humo? Mtakubali ubwege huu? Anayeutetea huu si upunguani tu katika nchi hii? Huyo anayeongoza mambo ya muungano, rais wa muungano, anachaguliwa vipi? Kwa wingi wa kura. Zinapigwa kura za Tanzania nzima, wenzetu milioni 30, sisi 500,000. Hata asipopata kura hata moja Zanzibar, huyu anakuwa rais wa muungano. Mnaukubali ujinga huu? Mnaukubali ujinga huu? Sasa yule anayesema kuna viongozi wanataka kuvunja muungano, kwa muungano huu mshauvunja, mshauua. Tulichokuwa hatujafanya ni mazishi, lakini ikiwa kudai huku ndio kuvunja muungano, na uvunjike. Lakini kwa ujinga huu hatuukubali. Hatuwezi kwa watu tuliokuwa na nchi yetu tumekubaliana kufanya ushirika, ukatufanyia ghilba, ukachukua kila kitu, halafu ukategemea tunyamaze kimya. Kuna wengine si wa kusema, wanyamaze kimya. Kama kweli anataka muungano, aanzishe akaunti ya pamoja ya fedha. Katiba yetu inasema, hiyo katiba ya muungano, kwamba fedha zote za kuendesha shughuli za muungano zitatoka kwenye akaunti ya pamoja ya fedha. Haipo, haijaanzishwa. We waziri wa fedha, wewe ndio wa kufungwa, wewe ndio wa kufukuzwa, si wa kuambia watu wanataka kuvunja muungano, maana wewe ushauvunja.
KM Online TV.